Diamond sijawahi kutamka ili mahali, hata leo hii atakuwa surprise. Hajui wakati huo Diamond kama mimi niko pale, wala alopiga simu Barbara hajui kama mimi niko pale. Bahati sasa wakashindwa kuitoa ile loudspeaker. Hawakukusudia, imetokea tu Mungu alivyokuwa anataka kuwaumbua. Nasibu, sikiza Diamond bwana. Nyimbo yoyote utakayoitunga hakikisha kwamba mtu mmoja tu anaruhusiwa kutajwa jina lake. Mo ndo katiba ya Simba inavyosema. Anadanganya sababu unajua Diamond hajui mpira. Kwa anaambiwa katiba ya Simba hairuhusiwi mtu yoyote kutajwa jina. Diamond kamba hela yenu njooni mchukue.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Leo aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba namzungumzia Haji Sunday Manara amezungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Serena Hotel uliopo jijini Dar es Salaam. Leo amezungumza mambo mengi baada ya yeye kuachia ngazi katika klabu yake ya soka ya Simba, lakini pia sakata lake ambayo ilikuwa amegombana na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Barbara Gonzales. Amezungumzia mambo mengi kuhusiana na klabu ya Simba, historia yake ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia hakuacha kumzungumzia msanii wa Tanzania ambaye anatikisa katika Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Amezungumzia sakata lake. Tulikuwa live kupitia Global TV Online mara baada ya Haji Manara kumaliza press hiyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz aliandika hivi: ukiacha upenzi wangu wa timu ya Simba ambao kiukweli umetokana na ushawishi wako, lakini kama Mtanzania ninayependa maendeleo ya tasnia ya michezo, nimeumia kutokuwepo kwako tena Simba, licha ya kuiongezea hamasa, ushawishi timu yetu ya Simba, lakini kupitia mbwembwe zako za usemaji, utani kwa Yanga na timu mbalimbali, ulifanya tasnia ya michezo kuchangamka zaidi, na hata ambao tulikuwa si wafuatiliaji kandanda kuanza kufuatilia, kuhudhuria na kwa namna moja au nyingine tasnia ya mpira wa miguu kuongeza pato zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie heri yake, siku moja haya yote yaishe na urejee tena kuwa msemaji wa Simba, kwa sababu kiukweli shabiki wa kweli wa Simba kuondoka kwako lazima kumuumize, maana thamani ya mchango wako Simba unafahamika. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia heri, akulinde na akuepushe na kila baya. Akaweka emoji cha kushukuru, akamtagi Haji Sunday Manara. Lakini pia Haji Manara hakuacha lipite hilo neno la msanii Diamond Platnumz kupitia comment yake, na yeye akacomment akaandika hivi: thanks Mwamba, tuendelee kuisupport Simba yetu always. Akamtagi pia Diamond Platnumz. Kupitia Global Sport pekee tutakuletea kila update ambayo inatokea katika sakata hili, ambapo leo aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara amezungumza na waandishi wa habari. Tulikuwa live pia kupitia Global TV. Unaweza kutufuatilia katika YouTube yetu Global TV Online, katika mitandao yetu mingine ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.